Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Tunaendelea masomo yetu yanayohusiana na afya kama kawaida. Mungu atusaidie sana. Kwa mfano tunapotoa haya masomo, ni vizuri wakafuatilia wale tunaowaambia. Fuatilia. Hebu jaribu kujitolea, hebu fanya na utapata matokeo mazuri tu ipo siku. Ndugu mtazamaji, leo hii nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mafuta ya mbarika au mafuta ya mnyonyo, au tunaweza tukaita scientific name inajulikana kama Ricinus communis. Ricinus communis ndiyo scientific name ya mbarika ambayo naenda kuongelea, na mbegu zake sio kubwa sana. Kama unavyoona, hii ndio nzuri. Hilo jina ulioliona hapo, hii Ricinus communis, unaweza ukagoogle alafu kaona aina ya mbarika au mti wa mnyonyo ambao naiongelea, kwa sababu imeonekana ina matokeo mazuri sana. Sasa ndugu mtazamaji, mafuta ya nyonyo ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu na unaweza ukatumia na ukapata matokeo mazuri sana. Kwanza kabisa, kitu kilichonisukuma kukuambia faida ambazo hutokana na mafuta ya nyonyo au castor oil, hiyo ni generic name. Kwanza kabisa mafuta ya nyonyo, kitu kilichonisukuma kukuelekeza faida zake ni pamoja na kupambana na genital warts. Genital warts ambao mara nyingi au kwa Kiswahili tunasema kwamba visundosundo, hasa zile ambazo zinatokea ukeni, hata kwenye vidole vya mkono, ambayo inasababishwa na ile tunaita human papilloma virus, HPV, human papilloma virus. Sasa utakapotumia mafuta ya mnyonyo au mbarika inaenda kusaidia mno kwa wale ambao wana genital warts au visundosundo ambavyo vinatokea pembeni mwa uke. Na ndio kitu ambacho kimenisukuma sana kuleta hii video, kwa sababu wanawake wengi wanalalamika sana na wanapata shida. Chukua mafuta kidogo sana, alafu huo unapaka baada ya kuoga asubuhi na jioni na kujikausha vizuri, unapaka kwenye vile visundosundo. Lakini wale ambao pia wana zile warts za kwenye vidole vya mkono au usoni, paka mafuta mnyonyo. Nafikiri utapata matokeo mazuri sana. Lakini tiba namba 2 ambayo imenisukuma kuleta video hii kwako leo ndugu mtazamaji, ni pamoja na kuzibua masikio. Kwa yule mtu ambaye hasikii vizuri au masikio imeziba, ndugu mtazamaji, tumia mafuta ya nyonyo kuzibua masikio yaliyoziba. Kama kuna zile warts kwa kiasi kikubwa au zile mnato mnato au imeziba tu, basi tumia haya. Kwa hiyo unaweza ukachukua matone matatu ta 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 usiku ukishaoga, 1 2 3, matone matatu, alafu unachukua pamba unaziba, alafu unalala. Kesho asubuhi unatoa pamba, unaosha sikio lako vizuri. Nafikiri utapata matokeo mazuri sana, kitu kilichonisukuma kuleta hii video. Lakini faida nyingine ni pamoja na kukuza nywele. Mafuta ya nyonyo hukuza nywele kwa kiasi kikubwa, hasa ukipaka usiku baada ya kuoga unapoenda kulala. Kesho asubuhi unanawa kwa kutumia maji ya uvuguvugu, nafikiri utapata matokeo mazuri sana. Na kwa faida nyingine ambayo inatokana na mafuta ya nyonyo ni pamoja na kusaidia mifupa inayowaka moto au viungio kama vinauma. Ina matokeo mazuri sana. Ukichanganya na mafuta ya mlingoti, utapata matokeo mazuri sana. Mafuta ya nyonyo ina matokeo mazuri. Tumia kila siku, asubuhi na jioni, unachua. Tena upate ile original, usipate fake. Ukipata original basi utapata matokeo mazuri sana. Na faida nyingine ya mwisho kwa siku ya leo kwa kupitia haya mafuta Ricinus communis scientific name, ni pamoja na kusaidia mtu kupata choo vizuri. Kama tumbo limevurugika au unakosa choo kikubwa vizuri, haya mafuta unayoyaona nimeyashika ya Ricinus communis au mafuta ya mbarika au nyonyo, chukua nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glasi moja, koroga vizuri, kunywa, usiweke asali, kunywa asubuhi na jioni. Nafikiri unaweza ukahara, unaweza ukafanya detoxification tumboni, unaweza ukaondoa minyoo, typhoid, hata malaria na kadhalika. Mafuta ya mbarika au mafuta ya nyonyo. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida za Ricinus communis, scientific name ya mbarika ambayo tunahitaji, na mara moja utatumia na utanipa majibu mazuri. Tumepata mafuta kwa kupitia hizi mbegu. Usisahau kufanya jambo la kiungwana, yani kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.